Madini.com. Picha linaanza.
Oh yes, picha linaanza. Na wiki hii hatuko mbali sana na wiki iliyopita, lakini hili ni picha jipya kabisa. Imepita miezi kadhaa tangu tulivyosikia bilionea wa Amazon Jeff Bezos alivyohakiwa simu yake na kuvujishwa picha za connection ambazo zilimsababisha leo hii mke wake anamiliki 4% ya hisa ndani ya Amazon baada ya kumtwanga talaka. Hii ilitokana na picha zilizovuja. Nani alivujisha picha za mtu mzito kama huyu ambaye kampuni yake tu kwenye episode iliyopita ulisikia inauza teknolojia? Inakuwaje mtu anayeuza teknolojia kubwa kwenye nchi kama Israel simu yake inaweza kudukuliwa? Simu yake tulizoea kwamba ni iPhone na haiwezi kudukuliwa. Nini kilitokea? By the way, picha ni kubwa zaidi ya hii ambayo unaisikia na inaanza leo na Razi Mtamaduni.
Did you know unaweza kuhack an iPhone? Unafahamu ndicho chanzo cha tajiri namba 1 duniani Jeff Bezos kuachwa na mkewe? Unafahamu aliyefanya hilo tukio ni King Salman, kiongozi wa Saudi Arabia?
We're learning new details of an extraordinary claim that Amazon CEO Jeff Bezos' phone was hacked by Saudi Arabia. The Guardian reports an investigation ordered by Bezos blames the hacking on a personal message that apparently came from Saudi Crown Prince Mohammed bin Salman.
The idea that the Crown Prince would hack Jeff Bezos' phone is absolutely silly.
Kuna imani kwamba iPhones zina strong security, ni ngumu kuichezea. Yes, inawezekana bana, lakini kudakwa ni nje nje. Sasa hacking inahitaji vitu fulani ambavyo sometimes ni teknolojia ghali au lazima uwe na connections kali. Juzi kati ikatangazwa breaking news kwamba WhatsApp imeishtaki kampuni fulani inayo develop computer programs kutoka Israeli. Sababu inashutumiwa kumpa Paul Kagame, rais wa Rwanda, programu ya kompyuta inayowezesha kudukua WhatsApp conversation za wapinzani wa serikali ya Rwanda wanaoishi uhamishoni wanaojiita wanaharakati, na hii kusababisha msala mkubwa ikiwemo kupotea kwa wahusika kwenye pati ya kimya kimya. Hii taarifa iliripotiwa na BBC na haikujadiliwa sana, lakini kuna mwanangu wa IT aliniambia it's real hard kudukua maongezi ya WhatsApp kwa sababu database ziko strongly encrypted na location wise ziko mbali. True story, kuna program Rwanda inadaiwa wanayo inaweza kudukua maongezi ya wapinzani wa serikali ya Kagame tena walioko nje ya Rwanda ili kujua mikakati inayoendelea na nini wanapanga. Baada ya almost 5 years za kudukuliwa na wapinzani kuanza kufa nje ya Rwanda na waliokuwepo ndani, mambo ya wapinzani yakawa yanakwama sana. WhatsApp wakahisi something is wrong somewhere. Kupeleleza ndo wakagundua its security walls are not strong kiivo. Ukuta wao wa ulinzi wa kidigitali waliohisi ni mzito kupenya risasi, kumbe wauni wanajua jinsi ya kuutekenya na kuutoboa kwa bispisi. Ukisikia hilo neno encrypted au security wall, unaweza kujiuliza kwani ni nini? Well, utaweza kuelewa soon. Acha ninukuu sehemu ya taarifa hii kutoka website ya BBC Swahili ya tarehe 9 Novemba 2019. WhatsApp imeishtumu kampuni ya NSO Group kwa kuweka program kwenye simu karibu 1400 kwa nia ya kufanya upelelezi. Programu yake ya Pegasus inaweza kufanya kazi hiyo hata ikiwa mbali. Idadi kubwa ya watu wanaofuatilia wanadaiwa kuwa raia wa Rwanda. Kampuni ya NSO Group imekana madai dhidi yao, ikisema kwamba programu ya Pegasus imekuwa ikiuzwa kwa wateja waliohakikiwa na sio wenye nia mbaya. Huu ni mwisho wa kunukuu. Yes, programu inaitwa Pegasus, na labda utajiuliza kwani inafanyaje kazi na encrypted message ndio nini?
Picha linaendelea.
Well, ukifungua WhatsApp kwenye simu yako, kwenye kila mtu uliyechati naye, utaona pale juu kuna maandishi fulani hivi yanasomeka
Messages and calls are end-to-end encrypted. No one outside of this chat, not even WhatsApp, can read or listen to them. Tap to learn more.
Kuna vimaneno vingi kwa lugha ya yai. Lengo lilikuwa kuhakikishia kwamba upo salama na kwamba hata wao WhatsApp wenyewe hawana uwezo wa kusoma message zako. Hii inafanyaje kazi? Well, hii teknolojia ambayo iligunduliwa juzi kati tu, na acha nikupe huu mfano. Enzi za shule ya sekondari, ukifikaga time ya mtihani, wanafunzi licha tu ya kujua ni kinyume cha sheria za shule, lakini tulipenda kupigana tafu.
So maswali ya multi choice section A, kutamka majibu ya A, B, D au C na kadhalika, ingekuwa rahisi msimamizi kugundua. So hapa tunaita hii message au haya mazungumzo hayakuwa encrypted. Baadaye tulivyobanwa sana tukabaini mbinu ya kutamka BDC bila kutoa sauti. Wataalamu wenzangu mtakuwa mmenielewa kwamba pua iliwakilisha B, masikio yaliwakilisha C na mengine tutaambiana kwenye comments. So kitaalam message hapo ilikuwa encrypted. So internet nayo ilianza hivyo kwamba ukimtumia mtu message, kinachotumwa kopi ya yale maandishi uliyotype au unayoongea kama yalivyokwenda kwa mtu wa pili. Hii njia ilikuwa rahisi kwa wadukuzi au yoyote yule kuzipata zile taarifa kabla hazijafika kwa walengwa kama ana lengo la kumfuatilia. So ukisikia encrypted message au calls ni pale wanafunzi tulipobuni mbinu na wataalamu pia walipata hii na namna ambavyo yale maneno hayataenda kama copy, yanatumwa kwa code maalum na hivyo hayasomeki kwa lugha yoyote. Neno mambo linaweza kusomeka kwa alama 200 tofauti ambazo hazieleweki. Baada ya hapo nenda ukagoogle encrypted message, angalia kwenye picha utaona ambavyo yanasomeka ama yanaonekana. Yaani yanakuwa maandishi na alama zilizochanganywa changanywa ambazo hazimaanishi chochote. Hizo kodi zinatumwa zikifika kwa mpokeaji ndo zinajigeuza kutumia kifaa chake na kuwa maandishi kamili ambayo wewe umetumiwa. So mdukuzi akiingia hawezi kusoma zile kodi. Ndio maana WhatsApp wamekuwekea kwa kujiamini hiyo message hapo kwenye kila convo kwamba ndugu yetu Abuza na maeneo ya jirani upo salama. Cha kushangaza ni baadaye WhatsApp hao hao wanaibuka na kulalamika kwamba Israeli nchi ya ahadi, acheni umang'aa, kuna wauni wametupiga na kitu chenye ncha kali. Means kuna wauni wameshajua kuziunganisha hizo code na kuzirudisha kwenye hali yake ya kawaida na wakazisoma na kuelewa zimebeba nini. Wauni wenyewe wanapatikana kipande cha nchi ya ahadi Israeli. Kampuni mtuhumiwa ni NSO Group na tayari washafanya biashara na wameuza hiyo Uarabuni na Afrika, na mnunuzi ni jirani yenu. Though Rais Paul Kagame alikanusha, lakini anasema anatamani angekuwa nazo awaonyeshe. Kagame alinukuliwa na BBC akijibu mchongo huu.
Picha linaendelea.
Virusi wa aina hii walianza kutumwa kwa simu za wahusika na ndo WhatsApp kufuatilia zaidi hiyo virus ya algorithm ni kama fingerprint za kompyuta, ikaonyesha imetengenezwa Israel na jina la kampuni ni NSO Group. Hence WhatsApp imefungulia kampuni hiyo mashtaka. Kama ulivyosikia, wanasema wao kweli wana hiyo teknolojia, lakini wanawauzia watu salama tu. So swali ni watu salama hao ndo akina nani?
Did you order the murder of Jamal Khashoggi?
بلا شك لا. الحادثة مؤلمة جدا، لكن أتحمل مسؤوليتها بالكامل كقائد العربية السعودية.
Absolutely not. This was a heinous crime. But I take full responsibility as a leader in Saudi Arabia.
Kwa sababu kwa mujibu wa sheria nyingi duniani ni kitu kisichoruhusiwa kuhack mawasiliano ya mtu yoyote, yaani kumfuatilia bila yeye kujua. Hata mahakamani hauwezi kutumia ushahidi uliopatikana kwa njia ya udukuzi. Ndio maana njia za kisheria hufanyika kwa makampuni husika kuombwa data za mtuhumiwa. So watu wengi wenye hofu ya kudukuliwa hutumia mtandao wa WhatsApp kuwasiliana mambo yao kwa sababu ya hiyo teknolojia ya end-to-end encryption na uwepo wa program kama Pegasus. It means sio njia salama sana kiivo. Hata hivyo, program za kufanya kazi kama hizi sio hela ndogo. Mpaka sasa Telegram ndo unaotajwa kama mtandao salama zaidi wa kijamii kwa sababu system yao haihifadhi data ya mtumiaji popote pale. So kinachosemwa kikafika kwa muhusika hakiachi ushahidi au kopi popote kwenye internet, labda wakutegea wakati mnawasiliana au kuchat. Hawa virus ni codes maalum ambazo zinaweza kufikishwa kwenye simu yako au kifaa chako kwa njia mbalimbali. Njia maarufu ni hii ya message, na kuna ile ya kutumia vifaa kama chaja ya simu. Unapewa waya maalum ambao unafanana na chaja yako lakini una kazi zaidi ya hiyo. Hii hutumika pale ambapo ni ngumu kufikia simu yako au kupata namba ya muhusika anayelengwa, lakini vifaa kama chaja ya simu au earphones ni rahisi kuviacha. So ukishachomeka tu kuchaji, unakuwa umeinstall kirusi husika na kinatoa access kwa wadukuzi. From hapo, simu au kifaa chako wanaweza kukiamuru kifanye chochote ambacho wewe unaweza kufanya. Mfano, wanaweza kutumia kukupigia picha, kurekodi sauti, kuchukua video, kusoma faili zako na chochote unachoweza kukifanya kwenye simu yako na wao wanaweza kukifanya. Wakati Rais Kagame anajibu shutuma hizi, alisema hizi teknolojia ni bei mbaya sana, vinginevyo angeshakuwa nayo awafuatilie vizuri maadui wa Rwanda.
Kwenye taarifa ya BBC waliripoti Rais wa Rwanda Paul Kagame amejibu shutuma kuwa amekuwa akiwapeleleza wapinzani wake kupitia simu zao. Amesema teknolojia inayohitajika kufanya hivyo ni ghali sana. Akizungumza na waandishi wa habari katika mji mkuu wa Rwanda Kigali siku ya Ijumaa, Rais Kagame amesema anatamani angekuwa na uwezo wa kununua hiyo teknolojia na kujua zaidi kuhusu adui zake. Unagundua alikanusha kuwa nayo, lakini maelezo yake yanaonyesha anafahamu uwepo wa teknolojia ya aina hii na anaitamani.
Picha linaingia sasa ile sehemu yenyewe ambayo ndio ilitusababisha tukaja na hii story, ambayo ni udukuzi uliofanywa kwenye simu ya tajiri mkubwa duniani Jeff Bezos, bosi wa Amazon. Na aliyefanya hivi ni kiongozi wa Saudi Arabia, ladies and gentlemen, Mr. MBS. Nini ambacho kilitokea? Haya mambo yanafanyikaje? Ndio ulimwengu tuliopo, ndio ulimwengu tunaoingia. Are we ready? Picha linaanza na Razim Tamaduni.
Sakata lenyewe ni hili: tajiri wa pili duniani au tuseme anayecheza kwenye top 3 ya watu wenye mkwanja duniani recently, baada ya kupigwa hasara ya asilimia 0.7 drop kwenye share za Amazon, ndugu Jeff Bezos hajakaa vizuri, mawasiliano yake yakadukuliwa mpaka ikapelekea kuvunjika kwa ndoa yake na talaka juu kutoka kwa mke wake wa zaidi ya miaka 20 Mackenzie Bezos, iliyomkosti matilioni ya hela. Hii ni sababu nyingine kwa nini ameshuka pia. Ikasemekana hela aliyoipata huyu dada kwenye talaka hiyo imemfanya kuwa mwanamke tajiri wa 4 duniani according to Forbes last year. Hii inaitwa Marry with Purpose, yani oa au olewa kwa malengo. Kwenye episode iliyopita tulizungumzia jinsi kampuni ya Amazon inavyohusishwa na kuuza teknolojia hatari kwa idara za ulinzi wa Marekani na Israeli. Sasa boss mwenyewe mwenye kampuni alidukuliwa na kuvujishiwa kwa information sensitive, ikiwa ni pamoja na picha zake za connection na message zake za mchepuko wake, na ndoa ikaishia hapo. By the way, B Mackenzie amepewa pia asilimia 4 ya share za Amazon. Natamani nikuelezee thamani yake, ila go Google, tusije kumuonea gere mama wa watu bure, maana alishiriki kuzitengeneza na wanasema Marekani taraka ni gharama kuliko harusi. So kama ulisikia kuachwa kwa huyu bwana, shida ilikuwa hii hapa, na picha halijaishia hapo. Taarifa mpya zimekuja baada ya uchunguzi mzito wa wapelelezi binafsi walioajiriwa na Bezos mwenyewe. Wamegundua kwamba aliyehack iPhone ya Bezos ni Mohammed bin Salman, the current crown prince wa Saudi Arabia, ambaye nchi za magharibi wanamuita Mr. MBS. Picha linanoga. Inasemekana MBS alituma message yeye mwenyewe kwa Bezos ikiwa na link ya viruses ambao walifanikisha udukuaji huo, and the rest is history. Hizi ni zile linki ambazo wala hauhitaji uzifungue ndo zikuathiri, ila ikishafika tu kwenye simu yako imeshakufungisha ndoa na wadukuzi. Bin Salman ni mtoto wa kifalme ambaye amekulia kwenye hela na mzee wa matukio, kwa sababu ameponea chupu chupu kwenye ule msala wa mwandishi wa habari aliyeuawa ndani ya ubalozi wa Saudi Arabia Uturuki, Jamal Khashoggi.
Did you order the murder of Jamal Khashoggi?
بلا شك لا.
Absolutely not.
مؤلمة جدا.
This was a heinous crime.
لكن أتحمل مسؤولية
But I take full responsibility as a leader in Saudi Arabia.
Kulikuwa kuna mpaka ushahidi wa picha via CCTV camera, Khashoggi akiingia kwenye ubalozi huo na hakuonekana akitoka. Baadaye ikasemekana aliuawa mule ndani kwa orders toka kwa Crown Prince MBS. Lilikuwa sakata la kukata na shoka duniani, lakini ishu ilizimwa chini chini na mtoto wa Khashoggi. Alionekana akiwa Ikulu na kupiga picha akipeana mikono ya heri na Salman. Huyu Khashoggi ndo sababu ya kwa nini MBS alifanya alichokifanya, kuhack simu ya bilionea ambaye walikuwa washikaji wanaotembeleana sana. Jamal Khashoggi ameingiaje hapa? Kama nilivyokuambia, walikuwa washikaji na kuna wakati walitembeleana na King Salman. Alimwalika Bezos kwa mazungumzo. Ni kipindi ambacho gazeti la Washington Post ambalo lililalamikiwa na Bezos lilikuwa linaandika makala za kuponda uongozi wake na impact yake ni kubwa duniani. Mwandishi alikuwa ndugu Jamal Khashoggi. So MBS alijua Bezos ana uwezo wa kumtuliza mwajiri wake, lakini akawa anajifanya hahusiki. Akaona dawa ya mnafiki ni kumalizana naye kinafiki. Ni kama Konde Boy alivyomshutumu Simba kwamba anawaruhusu Baba Levo na wenzake wamtukane kila siku.
na wameajiriwa kwenye media ambayo inamilikiwa na Chibude mwenyewe. So wangeweza kumwambia aache. Nadhani mlimsikia ndugu Jeshi akitoa ya moyoni. Siku kadhaa baada ya mazungumzo yao, Bezos na King Salman walibadilishana namba na ndipo akamtumia faili hilo la video ambalo liliangukia tu kwenye simu ya Bezos, mchezo ukawa umeisha. Baada ya siku kadhaa, marafiki wa karibu wa Jamal Khashoggi walitumiwa kirusi kama hicho kwenye WhatsApp zao, na siku kadhaa mbele Jamal Khashoggi akauawa ndani ya ubalozi wa Saudia. Baadaye iligundulika kudukuliwa kwa marafiki wa karibu wa Khashoggi kulisaidia sana kujua movements za Khashoggi na hatari yake kwa utawala wa ufalme wa Saudia. So wakamuwai. Kabla ya taarifa ya kudukuliwa kujulikana na yoyote, King Salman mwenyewe alimtumia Jeff picha ya mwanamke yenye maneno ya kuchekesha, yani meme, ikisomeka
Arguing with a woman is like reading the software license agreements. In the end, you have to ignore everything and click I agree.
Kwa Kiswahili ilimaanisha kubishana na mwanamke ni kama kusoma vigezo na masharti kwenye software. Mwisho itabidi uachane na yote na unabonyeza na kubali au okay. Picha ya mwanamke aliyekuwa kwenye maneno hayo alikuwa ni mchepuko wa Jeff wa wakati huo na hakuna mtu ambaye alikuwa anamjua.
Picha linaendelea.
Histori watu wengi walichukulia kama movie hivi kwa sababu ilikuwa haingii akilini tajiri namba moja kuwa hacked na mtoto wa familia ya kifalme, tena kiongozi wa taifa, na kuvujisha picha zake za faragha. Tulizoea ni mchezo wa Rayvanny na wenzake kina Amba dash dash. Bezos ni tajiri mkubwa duniani na mara nyingi yupo namba moja. Amazon ni kati ya kampuni chache zilizofikisha mtaji wa trilioni 1 USD. So yule mwanamke ana asilimia 4 ya hiyo kibunda ya hela. Amazon inategemewa sana na Wamarekani kama nchi cause inasaidia kusimplify maisha kwa kuwa na store online nyingi za kufanya deliveries. Although Amazon ni brand yenye biashara nyingi, episode iliyopita ulisikia vizuri kuhusu kazi za hawa jamaa hadi Facebook walivyoamua kubadili jina. Ni kwa sababu wanafanya kazi zaidi ya moja. Kwa sasa ni makampuni ya kuuza teknolojia zaidi ya tujuavyo. Kama tulivyokuambia, stori za dunia zinaungana. Kadri unavyofuatilia unagundua unaunganisha doti nyingi sana. Huyu ndugu Uncle Bezos Kipara ni mmoja wa watu influential zaidi duniani kwa sasa, kiasi kwamba serikali ya jimbo la New York ilimpa Bezos dola bilioni 3 ili ahamishe ofisi zake from Los Angeles kwenda New York. Akaingia kwenye mgogoro mkubwa sana na utawala wa Saudi Arabia na umempotezea ndoa. Unahisi atasahau? Mbaya zaidi, Saudi Arabia hiyo hiyo ambayo ni marafiki sana wa Marekani. Trump aliwahi kusikika akisema we love Saudis because they buy different sort of stuff and they pay cash. Yani anawapenda sababu wananunua bidhaa cash, no ubabaishaji. Saudi Arabia na Marekani wanafanya biashara pamoja sana. Yani familia ya kifalme ya Saudi ina import goods toka Amerika kwa kiwango kikubwa sana. So hawa wana tendency za kubebana. Hata hivyo tetesi inaendelea na wengi wakasema kwamba hata ule mchongo wa Khashoggi kuna mkono wa Marekani uliingilia kati. Yani wanasema Marekani wamemkingia kifua MBS, ndio imefanya kupotea kwa ushahidi wa sakata lile lote. So swali langu ni je, will America support Jeff Bezos au inabaki kusimama na Bin Salman? No my friend. Bia tamu anasema Mario, ila hela ya Bezos ni hela ya mtu mmoja, lakini hela ya King Salman ni hela ya taifa zima la Saudi Arabia, na hapo ndipo unakubaliana kwamba kila mkubwa na mkubwa wake. Ufalme wa Saudia dhidi ya Jeff Bezos, ubao unasoma ndugu Jeff amepigwa na kitu chenye ncha kali, amepiga kelele, ametulia na ndoa hana. Sasa hivi anasema anaenda kutalii anga za juu. Usikute ndugu yenu Jeff anasonona ya kuvujishiwa connection na mke kumwacha, na aliyevujisha anatamba tu kama Aslay. Ndugu Jeff achunguzwe ama aachwe. Hiyo haikuwa story kubwa sana, so kikubwa watch out, unaweza kutumiwa message kumbe ni kirusi. Sema huu ni udukuzi wa level ya juu sana, wala usiogope. Otherwise tumia Telegram ndio salama zaidi, na sisi tuna grupu letu la Telegram kule. Story hii ni kati ya zile exclusive zinazopatikana kwenye kitabu chetu cha episode 50 zilizopita na picha linaanza. So ukitaka kuipata na kuisoma yote ni simple tu. Tuma message kwa namba hii ya WhatsApp tukupatie. Ni 0712760276, 0712760276. Imeandaliwa na Grayson Gideon. Hii ni sauti ya Razi Mtamaduni kwenye Instagram razi_mtamaduni.